Hapa mapema.
Vizuri. Nataka kuambia hivi, saa hii tuko tayari, na mimi napigia Ruto kwa sababu moja.
Niliwa pesa hapa mapema usiku, na kuliko kisema mimi ni mbaya. 40,000 mlikuja hapa kwa mjamaa alijitolea, anaitwa Moa.
Wewe usi hakuna kwa hatuwezi ruhusu hiyo nini hapa.
Niongee nimalize.
Hebu uliza hiyo swali.
Sawa.
Spika, nilikuwa nauliza Mr. anaitwa nani?
Kwani iko nini?
Ngoja tukujui. Unaitwa nani?
Kolomani.
Mkunda Kalamani. Inamaanisha unaambia watu wote wenye ulikuwa unaombea kura ya Ruto. Inamaanisha unaambia watu ama unaelimisha watu ama umeconfirm ya kwamba unajua unajidanganya ya kwamba Ruto hana kura, anategemea tu kitu kimoja.
Kwanza uko ready kwanza.
Si ni ukweli?
Haya, na mimi nataka kuuliza, tangu uanze kupiga kura, ni kura gani imewaiweka president wa Kenya?
Na
Kura inawekanga president?
ni kura.
Sawa sawa. Kolomani maliza maliza.
Haya, namaliza.
Amesha confirm Ruto hana kura, hana kura.
Nataka kumaliza hii kipengee nikisema hivi, ndugu zangu, mimi sipigii Ruto kura juu nampenda. Tunataka raundi hii, tunataka Mkikuyu asikie uchungu yenye tunasikianga kura ikiibwa.
Wewe oda oda usiuliza swali. Wewe mema. Tulia hapa. Kolomani maliza.
Tunataka asubuhi ikuwe kura itatosha ama haitatosha.
Unalindanga kweli?
Tunajua Ruto anarudi second term ambayo ni 10 bila break.
Umelinda kura last lini? Ile wasamana uone ama nikupretend hapa. Wacha niongee
Nianze na mada ya SHA. Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya na kutoka hapa kuwa SHA inafanya kazi, lakini tuko na shida kama Wakenya. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi wenyewe ndio tunachangia hii mambo ya transfer kutoka NHIF to SHA, sababu Wakenya ni wakora, Wakenya ni wale wale tu. Unaenda hospitali, unaongea na daktari, anakuambia kujaza umelala huko wiki 3 na ulilala siku 2, anakupea pesa kidogo, na yeye anapata, na yeye anaenda analipwa na NHIF, na unasahau pesa ambayo anaenda kulipwa ni pesa yako yenye unakatwa. Alafu sasa pesa ikipotea unaanza kulaumu government. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na ikiongozwa na Mheshimiwa Duale, zile facility ambazo zinaibia Wakenya na ulizitaja, funga hizo hospitali, sababu usipofunga saa hii wizi ni ule ule watafanya. Sasa ndio walani lesson,
Wewe ukifungua hiyo nini wewe mtu.
wengine wasiibe. Bwana Duale, funga hizo hospitali, kama ni kotini wakupeleke, because mimi siwezi kubali Bwana Spika, ninakatwa pesa yangu ya SHA, alafu kuna mtu mahali anaikodoa macho, anaenda anajidanganya kuna mgonjwa, anaenda anachukua pesa yangu bure. Hiyo sitakubali na pesa yangu. Sasa wewe naambia Bwana Duale, mahali huko silo hospitali ulituambia siko na nini compliments zimeiba pesa ya Wakenya na ukora, fungeni hizo hospitali. Na mimi I was very surprised kusikia hospitali mingi zinatoka hapa hapa mlima. Mimi nataka nimwambie Bwana Duale, hiyo ndiyo kazi ulitumwa na Wakenya uende SHA ufanye. System sio mbaya, sisi Wakenya ndio wabaya. Tunaibiwa tukiona, alafu tunaanza kublame government. Haiwezekani. So Bwana Duale, usituambie tu hospitali fulani zinafanya hivi. Fungeni hizo hospitali with an immediate effect. Mambo ya pili, Bwana Spika, mimi nasikia hapa watu wanatukejeli na candidate wetu, na mimi nawaambia na mulisikia jana, Mheshimiwa Matiang'i ameconfirm kuwa ako kwa debe 2027 na sisi tuko hapo, na mimi ninawaambia bila uoga, kura ya Matiang'i huwezi iba, huwezi iba ya mwingine, iba ya Raila, iba ya Kibaki, lakini kura ya Matiang'i huwezi uibe kura ya Matiang'i, uibe kura ya mwingine, lakini si ya Matiang'i.
Mimi nasikia wengine hapa wanasema eti wataiba. Mimi nataka nikuulize, unaibia nani? Unaibia Matiang'i? Wewe unajua Matiang'i ni nani? Bwana Matiang'i ni mbaya kuliko Ruto.
Oh.
Na huyo huwezi iba kura yake. Na sio mbaya kwa ubaya. Huyo ni dangerous.
Ona, kuna swali, kuna swali.
Huwezi iba kura yake.
Sema tulie, kuna swali pale.
Ruto ni muuaji lakini Matiang'i ni wasi.
Yes, sio Matiang'i sio muuaji. Kama ameua ndugu yako kuja umseme hapa. Sema swali yako.
Bwana
Yes.
memba hapa ameuliza, anasema kura ya Matiang'i haiwezi ibiwa, na akathibitisha ya kwamba Matiang'i ni mbaya zaidi kuliko wengine.
Yeah.
Je, mbona anatushawishi sisi tukaweza kufuata huyo Matiang'i? Athibitishe, nasema ukweli. Kauli ingine.
Swali lingine ilikuwa pale.
Oh, Mr. Speaker, asante sana. Oh, memba anasema ati kura ya Matiang'i iweze ibiwa. Oficha hata mimi nimekubali. Lakini nauliza memba, hii kura ya Matiang'i yenye inaibiwa inatoka wapi? Unaiba kitu hakuna.
Swali lingine.
Swali ya mwisho. Ah, this is kuna swali. Swali hiyo ndio ya mwisho.
Mimi ningependa kuuliza bwana memba hivi, unatuambia tuchague Matiang'i.
Nimesema hivi, Matiang'i ndio yule hatari kuliko Ruto. Kwa sababu gani? Matiang'i hataki mchezo. Na Kenya hii huwezi pata president mwenye anataka mchezo. Kama unataka president mwenye anataka mchezo, enda Tanzania, sio Kenya. Mimi nataka niwaambie for free. Matiang'i ako na kura yake ambayo sisi tunategemea. Hii ya mlima hii 6 million. Unauliza kura gani na unaona 6 million wewe? Huyu anatuambia nini? Sisi saa hii Mheshimiwa William Ruto alikuwa na kura ya 6 million ya Mount Kenya, ameacha hiyo yote, imerudi kwa Matiang'i. Unauliza nini tena? Alafu mwingine ananiuliza hapa mambo ya Baby Pendo. Mheshimiwa Matiang'i alithibitisha jana akasema hakuna mtu aliua wakati alikuwa minister.
Swali ni watu watatu wamemaliza. 2, 3.
Akawapea example mzuri, akawapea example mzuri. Saa hizi kuna accidents zinafanyika Kenya daily. Hizo accidents ni Chirchir anawekewa ameua. Chirchir ndiye ako kwa barabara anaua watu na accidents. Use common sense wakati mnauliza maswali zingine. Hauwezi sema Matiang'i aliua Baby Pendo na Matiang'i never hakuua Baby Pendo. Matiang'i hajaipelekwa kotini kuua Baby Pendo. Nikimalizia Bwana Spika, na mimi nasema hapa bila uoga, sisi pia tutaiba kura kama nyinyi mnaiba. Mkisema ya Ruto mtaiba, hata sisi Matiang'i tutaiba, na tutaweka Matiang'i hiyo kiti kwa lazima. Kama unaweka Ruto kwa lazima, sisi pia tunaweka Matiang'i kwa lazima. Na ninasema nikimalizia, kama iwapo Matiang'i atashindwa na Ruto, sisi pia tunaenda handshake. Mtu wa handshake tunaenda kufukuza. Kwani mnafikiria nyinyi peke yenu ndio mnajua handshake hii Kenya? Naambia Matiang'i hapa nikiwa leo, Ruto akikushinda kwa bahati mbaya, hata wewe enda asubuhi na mapema handshake. Hii mtu ya handshake tunaenda kupiga yeye teke hapo. Thank you very much.
Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga hii Kenya mzima. Oh, leo sina maneno mingi Mr. Speaker. Kuna tu vitu kidogo ninataka nirekebishe niweke kwa line kwa sababu naona vijana wa Kenya wanapotea. Nimekuwa nikiwaambia hapa Mr. Speaker ya kwamba kura siasa inapikwa kwa jikoni alafu mnaletewa sitting room mjigawe. Kwa hivyo sasa hii naona vijana wengine wanakimbia kimbia hapa tao wenye hawajui Kiswahili, wanaongea tu Kikuyu na wamevaa kilemba kwa kichwa, wanasema Ruto sijui must go Ruto nini. Na mimi nataka kuambia Wakenya, siasa bado saa hii inapikwa huko kwa jikoni. Tutaletewa 2027 kama siasa saa imeiva, nyinyi mkule. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Hii Kenya tumejua wenye wanaweza kuwa president na tumejua wenye hawawezi kuwa, na tumejua wenye watakuwa kwa debe na tumejua wenye watakuwa. Mr. Speaker, kwa hii election ya 2027 Mr. Speaker, mimi ukiniuliza wenye watakuwa kwa debe, mimi najua Raila Amolo Odinga lazima kuwe kwa debe, na ninajua Ruto lazima tu akuwe kwa debe, na ninajua Wajackoyah lazima kuwe kwa debe. Hao wengine sijui wenye watakuwa, hao wengine sijui. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Saa hii maGen Z nasikia wanaongea huku, wanasema ati yo wanataka Matiang'i, wanataka Mbuta Lukanzu, sijui wanataka Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na hii Kenya tunajua vizuri ndio win president ya 2027, ndio win president. Kitu ya kwanza unafaa kuwa na pesa. Siasa sahii bado. Umejua huu mnasifungu huu Mbuta Lukanzu, ati Mbuta Lukanzu amechukua Kenya yote sahii. Na huyu Rigathi Gachagua sijawahi ona hata kampeni hapa Nairobi. Huyu jamaa anakuanga tu Murang'a, Kirinyaga, akienda mbali ameenda hapo mahali juzi ameenda hapa kwa Anne Waruguru. Hapa sijui inaitwa aje. Hapa Kajiado, hapa nini? Narok.
Nini? The information.
Oh.
Information, yes.
Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa kunipea chance kama hii. Ndugu yangu MP mwenzangu anasema ati mtu wetu kutoka opposition ati anaendanga tu nini Mlima Kenya na Kajiado. Nataka kumwambie ni kama sometime ajui yeye anafuata Ruto peke yake. From tomorrow Western mzima tunapiga chini, tunaanza na Luanda, Kakamega mpaka Busia border. Hauna habari, jua hiyo.
So Ken was talking about the past.
Last si pass anasema hapo, anajua sasa asikuja kusema
Wewe unaongelea present. Order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order.
na maendeleo ya Ruto hakuna. Sasa wewe tulia,
Order.
wacha tu nimalize
Order, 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 order. Order, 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 Kim. Order. Kama umesikiza Ken amesema ya kwamba hakuna pahali penye Gachagua ashaienda beside hiyo hajasema hiyo ni past.
hiyo ata hiyo sawa sawa, sawa. Kama ni pass kidogo, member,
Tuambie sasa, umekuja hapa tuambie, order, order.
kama ni pass
Vile umekuja hapa tuambie Gachagua alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa.
sawa, pass. Nyamaza, nyamaza, Mr. Speaker. Gachagua last month tulikuwa Mombasa, ukweli ama si kweli? Wakasema tukatoka Mombasa tukakuja Ukambani, tukatoka Ukambani tukarudi tena nyumbani kuchukua blessing Mount Kenya. Tukitoka Mount Kenya tulikuwa Bomet juzi, tukaenda Narok. Sasa kesho yani to Western, halafu tumalize na Kisumu one time.
Yes. Sawa sawa. Yes.
Kama ni yeye ndugu yangu.
Yeah, unapaswa hivi.
Asante sana Mr. Speaker. Umejua hii siasa ya Kenya huwa tunaijua. Hii siasa ya Kenya hii hata inisumbuangi. Kwa sababu Songa Songa anasema sahihi ati Mbuta Lukanzu ataenda Vihiga, aende Kakamega, alafu aende Kisumu. Mr. Speaker, kuna tu vitu sitaki kuongea hapa. Lakini Mbuta Lukanzu akienda huko nini, akienda Western, arudi bila gari yake kuvunjwa Centerboard, huyo mtu atakuwa amefanya kazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema hivi, Mr.
Order, order, order.
Speaker?
Order, order, order. Bwana, kwa nini wewe? Bwana mwache kuweko. Order, order, order. Ken, Ken, Ken.
Mr. Speaker,
Order, order, Ken. Usiende kwa hiyo lugha ya Gachagua. Hiyo ni kuincite. Avoid inciting.
okay, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Kama Rigathi Gachagua ataenda Western na arudi vizuri.
Order, order.
Kama Rigathi Gachagua ataenda Western akaribishwe vizuri, aende Kisumu akaribishwe vizuri, mimi sina wasiwasi. Wacha tu aende, kwa sababu ni Mkenya na kuna ruhusa ya kuenda huko mahali anafaa kuenda. Lakini kitu nilikuwa nataka niwaambie ni moja. Siasa inapikwa kwa jikoni na mnaletewa mkule. Kwa sasa hii hao wenye mnasemanga wote watasimama 2027 mtaona maajabu Kenya, kwa sababu sisi tunajua hao kabila ambayo inaitwa Kikuyu hawataki Raila na hawataki Wajaluo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kama mtu mwingine atakuwa president. Kama Matiang'i anaweza kuwa president, miwa inapiganga kura, mimi niko hapo, nitamsupport. Kama Natembeya atakuwa president, mimi niko hapo. Mimi mtu mwenye sitaki akuwe president ni hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Na mimi nataka kusema kabila ingine yenye sitaki kuwe president ni huyu mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu sijamtrust. Nasikia anaitwa nini? Anaitwa nini? Anko, sijui anko, sijui nini wanaitwa hapo, Azima Kuso. Kwa hivyo huyo mtu sijamtrust. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Ikifika 2027, Mr. Speaker, mtakuwa mnaona Ruto anasimama president na watakosana na Raila. Si kukosana tu wamekosana kimaksudi, lazima tu wakosane. Ndio Raila rudi kwa hii kambi ya kina Gachagua. Umejua Raila kila mahali akienda na koroga, aende kwa kina Gachagua, alafu Raila demand ya kwamba mkitaka hii kitu endelee vizuri, mimi ndio nakuwa president. Yes. Alafu Mr. Speaker, Mr. Speaker, oya, order, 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 order.
Order, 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 order.
Order, order, order.
Order, order.
Order, order. Order. Mimi nataka niwaambie ikibaki one year to election, Raila lazima tuwe kosana na Ruto. Na utasikia wamekosana, wanatusiana mganga mwizi, mganga mwizi, kumbe ni njama. Alafu Raila toke huko aungane na huyu koti kubwa hii. Wakishaungana Rigathi Gachagua, Raila aseme ndio tuwin huyu jamaa, ndio tuwin huyu jamaa, wacha mimi ndio nisimame president. Rigathi Gachagua kuwa deputy wake. Aya, Ruto atakuwa amebaki peke yake. Ruto akibaki peke yake, huyu mtu mwenye hana kura huyu Kalonzo Musyoka atakimbia aende huko, huyu Matiang'i wa Gen Z atakimbia aende huko. Ruto atawaambia waacheni mimi nimalize term yangu, alafu niwawachie Matiang'i. Matiang'i akuwe deputy wa Ruto. So ukipigia Raila, atunapigia Gachagua, hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata vizuri kabisa. Hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata head on kichwa. Na ukipigia Ruto hiyo tutakuwa tumebet double chance. Oh, more draw. Na ukijaribu upigie na nini na kimbia huyu na kimbia. Hapo sasa ndio utakuwa umetupea home or away double chance. Kwa hivyo mimi najua 2027 deal ishachorwa. Mjaluo lazima kuwe kwa serikali, Mluya lazima kuwe kwa serikali. Ile kabila ambayo haitakuwa kwa serikali najua ni Kikuyu peke yake, na hiyo ndio maombi yetu sisi kama Wakenya. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu hii, Mr. Speaker, mara mingi hapa wamekuwa kwa serikali, wanatuambia ati oh, sisi tunakula nyama, nyinyi mnasikia harufu. Raundi hii sisi pia kama Wajaluo, sisi pia kama Waluhya, kama Wakisii.
Speaker, point of information. Speaker, Speaker, ni
Order, order. Endelea. Information gani unataka?
Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mi nataka tu kuinform member ya kwamba akiongea aseme yeye kama Ken Nywele Sauce sio Wajaluo Mr. Speaker, ama Luo. Na mimi siwezi piga siasa ya ukabila.
Eh?
Yes, ama Luo.
Yohana Lu. Sijuzi walisema hapo yeye ni
Ama Luo ndio maana naambia Ken Mr. Speaker, aache kusema sisi kama Wajaluo, aseme yeye kama Ken Nywele Sauce
Oh, sawa.
Mr. Speaker, huyu member anaitwa nani?
ama kama Speaker, sio kama
Order, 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 order. Order, order. Sawa, sawa. Order. Wewe unakuja kusema nini? Nani?
Nasema hivi, mimi kama usiku wa manane, si watu walijiungana wakasema azimio la umoja kuunganisha Wakenya. Sasa wewe unataka kudismantle. Who are you?
Nilikupea akimaliza. Ulisupport. Ah, sawa. Order, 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 order.
Bwana Speaker, through your leadership, and this is a note I'm coming to.
Hii Kenya kuna kabila zingine tatu ambaye zinaweza kuwa president hii Kenya.
Ukimalizia.
Number one, Kalenjin anaweza kuwa president. Number two, Jaluo anaweza kuwa president.
Wewe usiweke.
Number three, umejua Mr. Speaker, kuna watu wengine hapa hata afundishwe saa hii hata sikia, kwa hivyo acha tuwaeko. Number three mwenye anaweza kuwa president, Mr. Speaker, ni Mluya na hajawahi jitambua, kwa sababu hii Kenya ukianza kuhesabu, ukitaka kujua Waluya ni watu ambaye kuna wengine hawajawahi jitambua, Mr. Speaker. Saa hii watu wakihesabiwa, unasikia Waluya ni 10 million, Kikuyu ni 7 million. Ikikuja kwa nini kwa registered voters, ati Luya ni 1.9, Kikuyu ni 8 million, Mr. Speaker.
Mimi hii Kenya nataka kusema Waluya ndio wako na namba. Mluya hata unaweza pata mama mwenye amezaa twins tatu. Kikuyu akizaa mtoto moja lazima anunue Probox ndio azae mtoto mwingine. Alafu nakubali hao watu wanawaongoza. Kama kuna kabila ambayo inaweza kuamilia hii uongozi ya Kenya ni hii kabila ambayo inaitwa Waluya. Kwa sababu Kakamega peke yake, kura ya Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Alafu hapa hii Kenya Mkamba amekuwa deputy president, ati Mluya baada amekaa Jacaranda na heko, badala msupport mtu mmoja kuwa president. Na mimi sisi pia, sisi kama Wajaluo tumekuwa tukiwasupport kwa sababu huyu Raila kwanza anakuanga Mluya wenu, si anasemanga ni mkijana wanabongo mumia, ama mkifika Jacaranda mnataka kumkataa. Sisi tumewashikilia mkono, tunapigia Raila 4 million block, nyinyi mnapiga 900,000 na Kakamega peke yake iko na kura 1 million. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluya, ile siku ambaye mtakubali kiongozi mmoja, hiyo ndio siku ambaye mnaweza ongoza hii Kenya. Lakini kama bado mko na viongozi mpaka sasa hivi naona mwingine anataka kusimama president, huyu mnaitwa PK Salasya ati anataka kuwa president, Wajackoyah anataka kuwa president, nani Natembeya anataka kuwa president, Mudavadi naye ukimuuliza anasema mimi sitaki kuwa president, lakini yeye ndio kingpin, ajitambui. Sisi Nyanza tunakuwa opposition kila mara. Kwa opposition hatuna hata sukari ya kulamba. Na kwa hiyo opposition ujaribu tu kusema tunataka kunyang'anya Raila kingpin, utaona mawenja iona. Na ni debe tupu. Tunang'ang'ania nini? Hakuna kitu tunang'ang'ania. Lakini ukuje tu Nyanza useme mimi nataka kuwa kingpin, utapigwa ile vita hujawahi ona. Na tunang'ang'ania debe tupu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluya, kwa saa hii, kwa hii serikali ya Ruto, in Kenya we have three arms of government: executive, legislature na judiciary. Na saa hii Waluya wako na moja. Si speaker ni Mluya. Saa hii Kenya prime minister ni Mluya. Saa hii hapa Kenya mwenye anasanya usuru ya cabbage hapa Mount Kenya na usuru ya Jaba ni Mluya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ule mwingine wa nini pia ni Mluya, watu wanne. Sisi Wajaluo tuko ndio wawili tu, na pia hata hao wawili bado hatujawatrust kwa sababu Mbadi si Mjaluo, huyo ni Mkuria. Sisi tuko tu na Opiyo Wandayi peke yake na huyu nani Opiyo Wandayi, ndio Opiyo Wandayi pia ni Mluya. Kwa hivyo Mr. Speaker,
Unamaanisha Waluo ndio wako kwa serikali?
Hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, hizi viti zenye broad-based government ilileta, tumepea Waluya na Wakuria, na ndio bado unapata Mluya mwingine bado hataki hiyo kitu. Ile kitu ambayo imefanya hao Wakikuyu wako juu yetu, wamekuwa wakisema ati hao ndio wana control economy ya Kenya, ni kitu moja. Hii kitu ambayo wamepea Wycliffe Ambetsa Oparanya, hii ya cooperative, kwa sababu hizo ndio wanafungua nayo sako ndogo ndogo, na vijana wanakopa loan na wanalipa na interest kidogo. Nyinyi sasa hivi mmepewa, badala uende Kakamega ufanye development, wewe uko Jacaranda unaongelesha Ruto kwa microphone unamtusi. Sisi kama Wajaluo hakuna kitu tumebenefit kwa hii serikali, na hii serikali tunalinda na mawe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluya, nyinyi ndio mmepewa post kubwa kubwa. Nyinyi sasa hivi inafaa hata kama unalala, ulale kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali nimewapea viti mingi zenye hajawahi wapea. Na sasa hii unapata watu wengine wanakimbia hapa town ati ni Gen Z. My friend, mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wametangaza maandamano Sabasaba. Pea mapolisi wote leave. Wacha waende tao. Wapigane, wabomoe duka zote. Mimi kinajua kuna Mjaluo na Mluya mwenye kuna duka town. Si ni duka zao watakuwa na bomoa. Hatuna hasara. Kwa hivyo wacha waende town, pea wa mapolisi leave, mapolisi wenye watabaki peleka tu State House na mkae hapo na Raila mkunywe chai. Huku kwingine hizo maduka waachie Wakikuyu wapigane hapo, wavunje duka zao mpaka wenyewe wainue mkono waambie Ruto mtuletee polisi, kwa sababu hii ni ujinga hii.
Ati wananchi wakienda maandamano kuwe na mipaka, atiweke kilomita fulani kutoka penye watu watakuwa naandamania na kwa parliament na kwa State House. Hiyo kilomita, hiyo maneno ya kilomita mi naipinga kabisa, kwa sababu wanasiasa mngekuwa mnasikiza wananchi, hiyo maneno kama maandamano ingekuwa maandamano ingewahi tokea hii Kenya. Kwa hivyo Passaris, Pole na si pole, maneno ya kilomita kuwekewa waandamanaji, hiyo tunapinga. Ingekuwa poa ukisema duka za wananchi zingekuwa zinalindwa, mali ya watu isiporwe, na pia magunzi wakamatwe na polisi na wapapaswe papaswe kidogo, ili waandamanaji wasipigwe, kama venye tunaonanga katika nchi za wazungu, watu wanaenda maandamano vizuri na wanarudi kwa nyumba zao vizuri. Hivyo ndo ungeongea kama kiongozi, si kama kuongea kwa kipendeleo. Najua wewe kuna kitu una benefit hapo kwa serikali. Sisi wananchi wenye tunaumia bado hatu benefit, na watu huwa wanajidanganya hapa ati wako kwa serikali. Mimi mtu yoyote mwenye ako kama mimi mwenye najuanga kwa serikali ni moja peke yake, na ni Gaucho. Gaucho anaweza pigia Raila simu ashike, akae na Raila chini waongee, aende kwa bibi ya Raila wakaeka huko akiona TV, hata akipenda lale huko na hata ulizwe. Huyu ndo mtu wako kwa serikali. Sisi watu wengine ni watu wa gunia, tukubali maisha ya gunia ili tuone venye tutatoka hapo. Kwa hivyo Wakenya tuache kujidanganya. Kwa hivyo Passaris, maneno ya kuwekea mikakati ati maandamano, oh, mnatupanga mnatupanga. This time round pia sisi hatupangwingwi. Si tumewapea kura na mnatuona kama vinyangarika.
Bana maandamano wapi? Kama sana wanyaka helmet mama ni
Pia sisi tukikuja maandamano msianze kuingisha baridi. Naona mmeanza kuingisha baridi, ndio kwa maana mnaweka mikakati. Unapata kiongozi anapanua mdomo wake kubwa yenye iko na sukuma, akiekol wananchi, akitetea wanasiasa wenzake, lakini hezi simama aseme mimi kama nani nimefanya maendeleo yangu yote, mimi niko 100%. Hata nikiongea mbaya kuna venye naweza jitetea hata nikipelekwa kotini. Hakuna mwanasiasa anasema hivyo. Kazi yao ni kututishia sisi wananchi, kutuabduct, kutuua, kututengea, kutudanganya, vitu mingi tu. Kwa hivyo wananchi wengi hawajafurahishwa na hii serikali ya Kasongo Kaongo, na ndio kwa maana unaona wananchi wako na uchungu na presha iko juu. Kwa hivyo wananchi, kura ni yenyu na msipangwe na msiambiwe na mtu. Pesa tutachukua, pesa tutakula, lakini kwa debe hamutatupanga. This time round sisi ndo tunawapanga. Hapo nimemalizia. Nataka kuingia kwa Murima versus High Cousins. So ukiangalia pande ya Murima na watu wa Murima leo nataka kuwaguara kidogo. Najua mimi sipendangi siasa ya ukabila, lakini leo nataka kuweka vitu kwa meza zenye zinakuanga. Ukiangalia pande ya Murima, hao watu wanakuanga na mapendeleo sana katika uongozi mingi. Hao ndo wanaonanga wako juu, hao ndo wanaweka mapresident hapo. Saa hii tukitaka community ingine ikuwe president, hao hawataki. Na Gachagua ametuonyesha ile sura ya mlima kabisa, venye wamekuwa na ukabila, kwa sababu Gachagua siku hizi ni ukabila tu kila saa. Nowadays nikiona venye anaongea nashindwa kumaliza clip yake, najipata nimekasirika, nikaacha kuona kenye anasema ama naweka simu kando, kwa sababu kila saa tu ni watu wangu, my people, sijui tutawafanyia nini, tutawafanyia nini.
Kidogo kuna swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member mwenye ako kwa floor. Yeye ni Gen Z. Oh. Member, kama nataka uniambie wewe, nyinyi kama, wacha niseme nyinyi kama Gen Z, mnaona mkitoa William Samoei Ruto, mnataka nani akuwe president ya Kenya? Pengine ni swali yangu.
Sawa, asante. Tukitoa Kasongo Kaongo ati tunataka nani? Options zitakuja na ziko mingi. Matiang'i yako one of them. Kuna watu wanasema oh, Matiang'i aliua watu akarusha kwa River Yala. Ukikombea Kasongo Kaongo na Matiang'i, nani ndako king of killers?
Ruto nuoyo bwana.
Nani ameua watu wengi?
Kawacho ni Gen Z wacho Matiang'i, Ruto nuoyo.
Si ni Kasongo Kaongo? Kasongo ndo ameua watu kuliko Matiang'i. Na apendi the young generation, ndio kwa maana wanatuangusha tu saa hii. Na kuna ile age yenye wanapenda 20 to 25 ama 20 to 35, hapo ndo wanapenda juu wanajua sisi ndio viongozi wa kesho, so wanaanza na sisi mapema. So niko back to Murima, Mr. Speaker, nikimalizia.
Malizia, malizia.
Niko back to Murima. So Murima, juu mmekuwa mkitupanga sana mpaka this time mkatupatia Kasongo Kaongo, hatutaki hiyo mistake ijirudie tena. Mimi sahii si support Nilotes na si support Murima. Mimi niko na watermelon na support Kalonzo kwa sababu tunataka damu mpya, damu ambayo hujawahi kuwa uongozini. Hata Matiang'i bado ni option, lakini ye najua nilianza kuona leo anafufua kesi yake ya mauaji.
Mr. Speaker, swali. Swali, Mr. Speaker.
Kwa hivyo Matiang'i bado ako pending pending, lakini yeye pia ako sawa kivyake.
Swali. Mr. Speaker, swali. Swali.
So mimi na support Kalonzo Musyoka, sitaki Murima na sitaki Nilotes.
Swali.
Asanteni.
Oh.
Ati sisi tukuwe tunapangwa. Wewe upange kwako kwa nyumba vizuri. Sisi ni watu wenye tunajipanga sisi wenyewe kama Gen Z. Na sisi ndio tunajua kujipanga design yenye inafaa kupangwa. Hatuko unatupangia venye tutakuwa tunaenda ati tunaambia mtu ati tunataka tuweke nini rally place fulani. Wewe ndio utakuwa unajua venye tunataka kuweka. Si wewe utakuwa ukituambia. Sisi wenyewe ndio tunajijua venye tunajipangianga maandamano yetu. Na tunaamua hii maandamano tukisema ni Ruto must go, Azege hatutamnaku. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa tukisema ni hivyo ni hivyo. Sisi yetu inakuwa ni kudonjo na kumaliza.
Finish kumalo.
Kudonjo. Hatubongangi stori zingine. Na Esther Passaris ukitaka kujua tuna donjo, tuongojee miaka, tuongojee 7-7. Na hiyo Uhuru Park tuna donjo kudonjo. Uhuru Park tuna donjo hapo, tunakuja kumatisha. Tunakuja kumatisha na hakuna wewe yenye unafanyanga. Wacha kuona panganga na kupiga kierere yenye iwezi. Kierere yenye uwezi tupanga nayo Passaris. Una understand hivyo? Kwa hivyo sisi tunakuambia tutakumalo. Tutakumalo. Sisi gava hatujakuja itupange. Sisi unatunako hatujawai pangwa. Hatujawai pangwa na hii gava. Sisi tunasemanga ni leaderless, faceless. Na alafu wewe mwenyewe unakuja tu tupange. Passaris unakuja ati kutupanga ati tusuuzua mtoto. Hati unakuja kutupanga. Wewe sijua ni msafiri wa aina gani na unajua vita yenye Maumau walipigana. Hatujawai pangwo. Hatujawai pangwo. Kwanza sisi hatujawai pangwo kana wamama. Hatujawai pangwa na wamama.
Mr. Speaker, hii ni bunge gani wewe?
Kama umeshindwa kupanga kwako, Esther Passaris, kama umeshindwa ni kupanga kwako, enda uoloke, enda utafute msee mwenye anaweza kuoa. Enda utafute msee mwenye anaweza kuoa. Wewe mama umeshindwa kuwapanga venye inafaa kuwapanga. Ati unakuja unatudanganya hapa hivi unashughulikanga na kupanga watu na hujai wapanga. Esther Passaris, ni high time ujue hata hii Nairobi hupati kura. Because hawa majenzi wakiamua wameamua. Na tunasema 7-7 tunakuja tunaanguka na wewe. Tutakuwa tukianguka na wewe. Esther Passaris, tutakuwa tukikupeleka na mapanga le sasa. Hatutakuwa tukikunako. Haujaienda Kimorife. Esther Passaris, haujaienda Kimorife. Utaenda sasa Kimorife. Unaona Kasongo akienda Kimorife, hata utakuwa ukienda Kimorife. Kasongo akienda Kimorife, wewe unaenda Kimorife. Au utakuwa tukinako na stori zingine. Unaona hiyo Kimorife, utakuwa ukienda nini Dubai. Kimorife utakuwa ukienda Dubai kwa babako. Hiyo ndio design utakuwa ukienda. Hata kwa tukimata na wewe ati sijui nini. Hata kwa tukinakuo. Hata kwa tukikunako ati hiyo pale yenye unabonga kwa bunge. Ati sijui ni woman rep wa Nairobi. Woman wa Nairobi kutoka lini? Na hatujaiona mboka yako yenye unafanyanga. Wachananga kujipiganisha na mbongwenge. Unapiganga bongwenge nyingi sana. Unapiganga bongwenge nyingi tulio medi.
Oh, Bongwe, Bobo. Bo. Order, order. Hujasikia Bobo?
Wewe Uruguay.
Order, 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 order. Sawa.
Ni watu. Tumia terms zingine unazosikiza bana. Basi Congolese si mara.
Ako Jamaica. So kijana malizia ukimaliza.
Wewe ni Gen Z. Gen Z ongea.
But by the way, order, order.
Passaris.
Unaona mtu unaweza ongea lugha yenye, lakini sasa ule mtu mwenye una address Passaris na hiyo lugha ni wapi na wapi?
Ataelewa kuna watoto.
Passaris hataelewa hiyo lugha.
Atanunua kuo. Atanunua kuo.
Sawa sawa. Maliza, maliza.
Passaris, kitu yenye mimi nakuambia, wacha kuona bongwengo nyingi pale. Wewe unaenda kuona bongwengo nyingi na mraia hujui kuwashughulikia. Mraia wa Kanairo walikuchagua. Hii mraia ya Kanairo ilikuchagua kama woman rep, uwashughulikie. Na hakuna hata ajenda moja ushaiwadelivia. Wewe kazi yako tu ni kupiga bongwengo bongwengo. Kwa hivyo wachani kuambie ni high time ujue election inakuja, unaenda Kimorithi. Utaenda Kimorithi, shughulikia hawa wazee. Na alafu ni nani? Alafu huyu Kasongo ajue Sabasaba tunamuoka. Sabasaba tunamuoka na tuko hapo Uhuru Park, ujue utakuwa ukizega kuzega. Wenzetu waligenya hii 25. Kuja ugenyesha wengine sasa. Na alafu ukiona Karau venye wameua kutugenyesha, na yeye Karau agenyeshwe. Ikuwa ni mapanga le. Hakuwa tukigenya na yeye anagenya mjamo. Na yeye anagenya mjamo na wazege venye walikuwa wanazega. Wataenda kipanga le.
Order, order, order. Order. Naona order.
Mark, hii mambo ya kutaja Raila, Raila, oh Raila. Raila hata hana makosa bwana. Hata we mtu akikujia Mr. Speaker saa 9 ya usiku, nisaidie, unanijua, unaweza kataa. Wachaneni na Raila bwana, bwana huyo kijana aliteseka, Ruto akaenda akasema nisaidie ndugu yangu, GNC wamenifika kwa koo, wananinyonga. Huwezi kataa, binadamu ni binadamu. Ombi langu tu tungoje, imebaki miaka 2 wa jamii. Hata tukimfukuza mnataka tuweke nani? Na mimi Mr.
Raila.
Speaker nasema leo mbele ya Mungu, Ruto alikuwa only option kwa kila Mkenya saa hii, lakini sasa kwa saa hii si option. Mimi sasa ndio naona yeye ndio option. Asante.
Ngoja. So kama unajua uko na familia kulea, usijaribu kutoa mguu yako kwenda maandamano. Because utakutana na force ambayo hujaiona Kenya hii. Last time ulitupata off guard.
Kila siku mnapata
Lakini saa hii tumejipanga vilivyo.
walo.
Wacha niingie maneno mengine hapa. Hii mambo ya Passaris. Passaris alichaguliwa women rep wa Nairobi. Na Passaris ameshindwa kufanya kazi. Passaris yeye kazi yake ni kuhama kwa chama kila siku. Passaris juzi alitoka ODM, tena leo amerudi ODM. Passaris, wewe enda chama cha Gachagua. Hatuna haja na wewe. Wewe toka ODM enda kwa Gachagua. Uache kusumbua sisi kwa ODM. Hatutaki moles ndani ya ODM. Tunataka wale wako na msimamo kwa ODM. Mtu kama Passaris, wewe tafuta Gachagua mwenzako, ndugu yako, uende naye. Wewe utarudi women rep ya Nairobi tena.
Nilikuwa nimesha ni ocha hapo na
Wache kusumbua sisi kwa ODM. Sisi kama serikali hauwezi tuambia ati tupange polisi mahali inatakikana. Tunajua because hiyo ni kazi yetu kama serikali. Na hawa majenzi wananiangalia hapa. Hawa majenzi wananiangalia hapa. Tarehe 7 Monday, sisi kama serikali mtajua tuko.
mbio. Mtoi yako ana feel poa.
Mimi nataka ni advise marafiki zangu ambao wako Jacaranda. Nataka niwaambie wale marafiki zangu wa Jacaranda, kama unapenda maisha yako, tarehe 7 kama wewe si umbwa na polisi usiende nje. Kitu ambayo imekubaliwa kutembea nje tarehe 7 ni umbwa na polisi na mwende wazimu. Unless ukuwe mwende wazimu, ukuwe umbwa ndio utembee nje. Wewe raundi cheza kusema hapo tu.
Order, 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 order. Madam, madam, madam. Kuja, kuja, uko na swali? Kuja wewe, kuna kitu inakuuma, kuja useme.
Kuja hapa na hiyo pisi yako ninyoe hapa.
Kuja usiogope, kuna kitu inakuuma, kuja useme tu hapa.
Kuja na hiyo pisi yako ninyoe.
Usiogope. Injinia, tulia wewe. Order, sawa, tulia, tulia madam. Najua kila kitu ikikuuma unakuja unasema. Usiogope. Hakuna mtu atakutishia hapa.
Kuja ulize swali.
Bwana Bimbele bwana
Tengeneza hiyo mic.
Sawa, endelea.
Iringa.
Tengeneza hiyo mic.
Wewe. Achana na yeye, yeye mwenyewe anafaa.
So wacha nimalizie hivi. Kuna mambo imesemekana hapa. Mimi na support serikali. Wakati support serikali, mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Kuna wale walipigia William Samoei Ruto kura na wako hapa. Lakini wakati tuliingia kwa serikali, tuliingia kwa serikali ndio watu wetu wapate maendeleo. Hatukuingia kwa serikali kuiba.
Hatukuingia kwa serikali na roho yetu yote, lakini tunataka watoto wafanye maendeleo. Mimi nasema wale Wajaluo ambao wamepewa kazi pale, Sasa alikuja hapa akasema ati Mbadi si Mjaluo, ati mara nani si Mjaluo. Wale wote ni Wajaluo, wacha wafanyie Wajaluo kazi na Kenya mzima. So hatutaki kupiga watu wengine Luo Nyanza ati si Wajaluo. Raila Amolo Odinga is a Luo, Oparanya is a Kenyan, ni Mluhya. Lazima tuwasupport wafanye maendeleo mali hatukuwa tumepata. So tuache kupiga viongozi ambao wamechaguliwa. Ruto pia ni binadamu kama hao, na hao waliona hao ndio wazuri kuliko wale watu wengine. Yeye alichagua watu wengine wale kutoka Mlima Kenya ambayo walikuja kupora Kenya hii. Wamepora Kenya, haikuwa na maendeleo yoyote. Akachagua wale ma expert akuja wasaidie kwa serikali. Na sasa hivi tunaanza kuona maendeleo. Wewe kama huoni maendeleo, hiyo ni yako. Mimi kama Mkenya, Engineer Kevin, mimi naona maendeleo ni mzuri zaidi. House levy iko sawa. Ukiangalia mambo ya SHA iko sawa. Ukiangalia mabarabara Ruto ametengeneza na Raila Amolo Odinga. Uweza acha Raila Amolo Odinga nje. So mimi nataka niseme ya mwisho. Sisi kama watu wa Kenya, we will support William Samoei Ruto until 2032. Thank you very much.
Dom seche ma ji wuoyo ka ok iwuo ka koka. Mr. Speaker, maandamano tunaenda. Tunaenda, hatuendi maandamano, tunaenda shopping. Mr. Speaker, kuna maandamano yetu watu wanaenda. Baba Raila Amolo Odinga, baba, ongea na Kipchumba Murkomen. Watu wako wako sana wengi kwa maandamano, tumeenda shopping. Asitupe bunduki, tutauliwa. Tunaenda maandamano shopping. Asubuhi na mapema tunaenda. Tunawajoin. Tunawajoin. Sisi tulianza kufanya maandamano kama nyinyi mlikuwa mnasema tunaharibu vitu za watu. Raila bado hajatuita. Pesa iko kwa Gachagua. Akisema Gen Z tunaenda. Time bado, Raila hajaita watu bado. Watu wako Gachagua. Hakuna Gen Z, hizi ni ukora. Hakuna kitu kinatuambia Gen Z hakuna. Hii ni kitu ya Mount Kenya. Gen Z ya nini? Mbona Gen Z haikuwa kitambo? Watu wa Mount Kenya, nyinyi sio viwete. Hata nyinyi mko na miguu, endeni maandamano. Endeni maandamano. Wakati tulikuwa tunaenda tulikuwa tunaharibu vitu za watu. Sasa hii hakuna kinaharibika. Hakuna kinaharibika town, town iko sawa. Hakuna kinaharibika na maandamano yote ipelekwe town kwa vitu zao. Hatuna sara. Si mnataka maandamano? Tunaenda. Na tunawasupport sasa. Na Gen Z ni kama tududu. Ukiwachia town dakika 30 peke yake ni kama tududu imeingia kwa mahindi. In 30 seconds haitakuwa. Mr. Speaker, watu wengi na nasema hapa bila uoga, mtu yoyote mwenye support maandamano kama yeye ni Gen Z anaendaga shopping. Na Mr. Speaker, wengi tunajua wenye anaendaga maandamano hapa, hata hapa Jacaranda wataongea hapa na utawaona wamechei, wanakuja na manguo na makiatu hapa tu, hakuna, wanaenda shopping, wanaenda kuiba. Hakuna Gen Z hapo, wakora ni chama. Na mwenye atengeneza Gen Z, mwenye atengeneza Gen Z, tengeneza tu itoe Ruto, si unatengeneza itoe Ruto, hata wewe watakuweka tena au wao tu. Kwanza wewe utakaa siku mingi, watakutoa. Watu wa Mount Kenya wanatuambia saa hii ati mtu mzuri sana mwenye fanya dhambi, mtu mzuri zaidi ati ni Matiang'i. Tena mimi nimechukua time yangu nikaa chini, nilisema basi Ruto ni mbaya, wacha nisikie Matiang'i. Akili ya Matiang'i na president iko mbali. Ule jamaa yuko president ya Kenya hawezi kuongea kwake Kukaa kwake bwana president, hata mwenye anaweza kuwa president, hata kukaa kwake unaona bebe huyu naye mwanaume anakaa hivi. President mgani? Hakuna Matiang'i anapigwa kura, hakuna. Ukipigia Matiang'i kura ni mtu wa Mount Kenya, umempigia kura. Wangetuambia Maraga, tungesema ni basi Maraga hajakula serikali. Wangetuambia ukiwa Mtata, tungesema baba ukiwa Mtata hajakula serikali. Kalonzo ni mkora na ni muoga sana kwenye hata peke yake wizi. Haya, unatuambia nani? Unatuambia nani? Oh, Natembeya amekuwa kwa serikali, kila mtu anajua. So, majenzi naambia free, mukikuja Matiang'i Ruto 10, mukikuja Natembeya Ruto 10. Na Raila hajaongea ati Kenya ni kabila moja tu, kama sio hakuna kabila ingine, ni hao tu. Watu wa Mount Kenya ni Raila, sio ati Ruto mtaki, ni Raila mtaki. Mmoja kutupima, hatutoki. Mr. Speaker, sio ati Ruto hawa jamaa wataki, hawa jamaa wataki Raila. In case Raila Amolo Odinga sasa afanye blunder, akosana William Samoei Ruto, atakimbizwa apite Bondo. Tuko kwa serikali na tutoki, na Ruto 10 bila break. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Ruto one term. Anaenda wapi? Wewe ukikula kula tu na upanguse mdomo. Hatuwezi tumika na watu wengine kutoa watu. Raila alisimama, wakasema Raila Amolo Odinga afadhali Ruto. Wakapigia afadhali. Afadhali anafanya kazi nzuri. Afadhali. Sasa afadhali ni Ruto. Ruto ni afadhali. Hadi tena afadhali tena ni mbaya. Tuletewe Rigathi Gachagua. Tembea kila mahali. Usijaribu kanyaga Kisumu. Usijaribu. Usikanyaga Kisumu. Ojinga hizo peleka Mount Kenya. Sisi tumeretire na tuendi maandamano. Kila kitu inakuwa Waluo wanasemaga vitu vichenjanga. Sasa tumechange. Tukienda maandamano tunaenda shopping. Na maandamano ifanywe kila siku. Na ifanyike town. Hatuna hasara. Hasara gani tuko nayo? Town gani? Duka gani ya Jaluo iko town? Sasa nipigia Ruto. Majenzi endeni muibe town. Hamutaulizwa. Na hata msichukue video. Na polisi wasiende. Na sasa hivi majenzi wanaenda maandamano na order. Nimeona walikuwa naiba kwa supermarket. Vitu zote zimepatikana kwa mtu mmoja. Which means sasa hivi wanatembea door to door. Wanaenda maandamano na order. Wanatembea kwa duka. Hapa kwa duka nini hakuna? Oh, salad. Akienda maandamano, anaenda maandamano akijua nachukua salad. Naenda kwa duka. Na kutaka kujua Mr. Speaker, hii kitu ni ukweli. Haya. Enda Bicenta. Angalia venye watu wanapita. Utapata kila mtu amebeba TV. Mwingine unga, mwingine salad, mwingine gas. Yeye amenunua wapi? Na duka zote zilikuwa zimefungwa. Endeni shopping na tuwa support. Polisi wasiingilie, wataki polisi watapiga. Polisi kaeni kando. Twendeni tu support. Tuwachukue. Kesho yake Wajaluo na Waluhya waende wa kazi town, kazi ya welding. Wakamba wapate kazi ya rangi. Mubomoe. Mkubomoa tunapata kazi. Mkubomoa tunapata kazi. Bomoeni tupate kazi. Nimesikia mtu mwingine anakuja hapa Jacaranda, amesema mbele ya watu anasema ati saa hii tunataka kutembea kwa bunge ati door to door. Ati kwa mbunge moja wanaenda Gen Z 2000. Haina shida. Ineni hata 1 million. Lakini Ruto sio half term. Raila amekataa na sisi pia tumekataa. Na tujaongea. Gen Z. Raila hajaongea bado. Wacha sema Raila sema anakuja hapa, anakuja Jacaranda. Gen Z pia kwa town. Fanyeni tu.
8 8 pia muweke 9 9, na tuko pamoja, tuko pamoja, haina shida.
Hiyo ni right yenu. Na sisi wale wana reject, tunajua hiyo gari yenu haina brake. Na ile gari haina brake, watu wanakufa. Na hiyo lazima ujue. Ile mteremko ya Salgaa na una brake ndugu yangu, hauna amani. Na hiyo ni gari yenu. It means wakisha kufa mbele pale Salgaa, sisi tunapita juu, tutapatana State House. Na kama mtu mmoja atabaki bila kukufa, tutamweka kama opposition leader. Na kama atako opposition leader, well and good. Sisi hatuna roho mbaya, tutamweka pale, yeye pia kule yake. Lakini kitu you must know, hii 2027 hiyo ni odd number. Umejua ni odd number? 7 is odd number. Si hivyo number. Hey. Sasa hiyo number hakuna handshake ndugu yangu. Na kama unaota handshake hapa, hii utakula kwa umbali. Na kuna tunataka kutengeneza Kenya. Hii umejua the reason why Wakenya wanalia ni mambo ya handshake. Juu hakuna vile una compete na mtu na tena kesho unasema unamsalimia. Kama policy zako ilikuwa different na policy yake. How comes? Sasa umejua huyu mtu anakuja aje? Anasahau policy yake, Ruto amesahau policy yake. Ule mwingine pia amesahau. Ni sasa kitu imebaki ni wacha tukule. Wakenya wanaona kwa umbali. Ndugu yangu, mtu bado anakula kwa umbali. We hata harufu huwezi sikia. Na bado unasema 10 bila break. Hey. Hakuna noma. Umekubaliwa. Hata shetani ako na followers. Sasa Ruto akose aje na yeye ni binadamu? Hawezi kosa. Hawezi kosa. Hawezi kosa. Hata shetani bado amepewa nafasi ya kuchange. Unajua the reason why Yesu hataki bado Mungu hajampea nafasi ya kurudi. Bado alipea shetani nafasi ya kuchange. Lakini hata watu wa 10 bila break bado nafasi ni kubwa. Mpaka 2027 bado tukupea nafasi ya kuchange. Lakini kama hutaki kuchange, pandeni hiyo gari yenu haina break. Na umejua sala gani mbaya? Sala gani mbaya? Na watu wanaenda kwenda. Ukisoma Biblia inasema aje?
Wewe tulieni hapo.
Mr. Speaker, just protect me. Nipe watu wisdom. Mimi napea watu wisdom, alafu naenda tu. Mr. Speaker, Biblia inasema aje? Sometimes ni sawa tukisikia maneno ya Mungu kutoka kwa kili songa songa. Nasema aje? Biblia inasema aje? Ukisoma Mariko inasema aje? Mariko inasema aje?
Mungu alirudi.
Eh? Ngoja kidogo usikie. Uende usome kwa nyumba yako. Inasema aje? Ile miti izangi matunda wameshaweka panga chini yake. Ile soka izangi matunda imewekwa nini? Soka chini yake pale. It means inaenda kukatwa. Na ndugu yangu tunakata Ruto. Ruto sahi matunda na ndugu yangu anaenda nyumbani. Nasikia wengine wanasemanga 10 bila break. Ndugu yangu, kama hujawahi kuwa namba moja kwa darasa kutoka class 1 hadi class 8, alafu unasema KCPE utakuwa namba moja, ndugu yangu, unadanganya mama yako. Yaani umwambie ati hakuna. Nimesikia kama wengine wanasemanga hadi pale Ruto ako pale to stay. Hadi Ruto ataenda wapi? Kwani alitoka wapi? Kwani Ruto alitoka wapi kukuja pale? Eh? Kama hana fare, ndugu yangu, we are ready tutoa paybill. Wewe unasema juu huko mbali. Umejua ukiendanga mahali umesikia mtu anatupanga maneno oh, ananga idi. Hey. Lakini wacha tu mambo mingi, we are in parliament bwana. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Nataka kumwambia Wakenya wenzangu sana sana wa vijana, tarehe 7, tarehe 7, tarehe 7, tarehe ngoa, tarehe 7 mwezi wa 7 ni pale pale, tutaenda pale pale. Ndugu yangu, wewe hakuna ndugu yako atakufa. Wewe nyamaza, ukisikia mtu amekufa ende ukule huko. Hata sasa matanga akikujua ngendeni ukule. Hey. Wewe unasema kuna maandamano. Kwani baba yake alikufa kwa maandamano na wale alikufa tu.
Kuna angu yake alikufa, bado alikufa, tunasi kwa maandamano. Lakini nataka kumwambia Mr. Speaker, tutakuwa na maandamano ya amani. Hata Ruto bila hiyo maandamano, Ruto bila kichwa ngumu, Ruto angekuwa president elewi. Ruto ndiye kwanza alisumbua Moi. Alianza kusumbua Moi kama kuna university. Mpaka sasa hivi Ruto, hii tabia yake ya kusumbua watu haja change. Anasumbua mpaka Wakenya leo hii. Na this time round, sisi si Moi anaenda. Mr. Speaker, usijali. Najua kura yako uko kwa gari ya Salga.
Order, order, order. Order, order. Order, order.
Nazungumzia oh, wale watu wanaenda kuprotest Sabasaba wako na political right, their right to protest, lakini wawe peaceful. Manake unapozungumza, hata sidhani kama kuna kambi ya Gachagua imeadvise watu waende waibe. So mtu mwenye ameenda kuiba kivyake. Read back to the point now, Bwana Speaker. 2027 election ukiangalia ni kama historia ya 2007 ni hiyo inarudiwa, na ndio vile nataka kuambia watu kama Songa Songa ambao wanalala watatembea wakiota. Sababu gani niseme hivyo? 2007 kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Pentagon. Pentagon ilikuwa na Raila, ilikuwa na Ruto, ilikuwa na kina Mudavadi na hiyo group ingine kama kina Nyaga na ule jamaa anaitwa Balala kutoka Coast. Hiyo same same 2007 ndiye imejirejelea 2027 ambayo inarudi. Na sababu gani? Itakuja na a lot of force. Manake ukiuliza wale watu ambao wanapinga Ruto, including Songa Songa, uliza Songa Songa the difference. Wewe unasema Ruto mbaya nini nini nini, tupatie point moja ambayo itafanya Ruto aende nyumbani. They don't have any theory. Wanasema tuache mzee aende, alafu tujipange baadaye. Hiyo haitawezekana. Number two, ukianza kuangalia katika mambo ya economy ambayo sisi hatujaanza kuifeel sahihi, ni IMF ndiyo inatuelezea ya kuwa Kenya imemove kutoka position 8 iko position 6. Sio Ruto anasema, ni IMF inasema. That means that there is a positive ambayo inatoka katika Wakenya, si ndivyo? Sasa si kitu kama hiyo na hizo indicators, sisi watu kama kwa mfano Western tunangoja hii barabara ya Rironi ikifika Malava ditiki, kura yote Western kwa mfuko, kura yote Nyanza kwa mfuko, Coast yote kwa mfuko.
Riek.
Niambie Gachagua and his group, kura ataipata wapi apart from Mount Kenya? Na ndio maana nasema 07 kulikuwa na Kibaki, alikuwa na yote Mount Kenya, sivyo? Kulikuwa na Eugene, alikuja na hiyo na hakuna na kura, sivyo? Kulikuwa na watu kama Kombo, kulikuwa na likes of Gachagua, alikuwa kama nini kule kwingine, walikuja na kura ngapi? Still with that Raila was ahead of them. Na ndio mimi nasema 2027, mark my words, no one is competing with Ruto. Hakuna.
Hakuna.
Not unless walete mtu mwingine kutoka kwa street, lakini hao ambao naona kina Matiang'i, you're wasting time. Asante bwana Speaker.
Kuna member swali.
Kuna Yes.
Alienda wapi? Shieni alifanya nini?
Yes.
Unaona?
Yeah.
Na hizo zingine vidogo vidogo unaona.
You are right, my brother. Before you go, let me answer the question. Sawa. Kabla Ruto hajaenda, kabla Ruto hajaingia ndani, mambo ya mauaji imekuwa all along. Katika Kibaki tumekuwa na mauaji, kina Mbai wamekuwa kule kwingine. Tumekuja wakati wa kina Matiang'i tumekuwa na mauaji. Wewe ndio umeuliza nikujibu ndugu yangu. Kumekuwa na mauaji, si ndivyo? Wakati wa Ruto kumekuwa na mauaji. Kitu kibaya tuseme ni kibaya. It is very very wrong for a Kenyan to lose life, whichever the case. Sawa? Lakini tunapoangalia tuangalie chanzo ilianzia na nani? Tuanzie chanzo ni negative. So when we are pointing fingers at Ruto, let us at the same time point Ruto fingers kwa watu kama Gachagua ambao walikuwa kwa serikali. To point fingers kwa watu kama Matiang'i ambao tulikuwa na River Yala. So let us not look at one side of the coin. That is where the mistake comes in. Number two, unapozungumza mambo ya KUCCPS, I agree with you. Any system that comes in, including SHA, we may have such a challenges. Hata kwako nyumbani ukiwa na kitu kipya lazima kuwe na challenges. Let us agree. Wewe ni comrade. Comrade, unajua kitu ya mathematics inasemanga solution. Where there is a problem, find a solution, and the solution is not going to steal. Solution ni kwenda kuprotest, useme ya kuwa tumekuwa na hii issue, can we find an amicable solution? Sijasema wewe umeiba, comrade. Sasa tulie kwanza, namaliza wewe. Sasa nimalize. So bwana comrade, so comrade number one, solution number one, right? Solution number one, ile mikakati Ruto ameweka ndani Ikuje balance namna gani, uchumi ni namna gani. By the time Ruto came in power, the dollar exchange rate ilikuwa wapi? Saa hii iko wapi? Sasa kitu ya kwanza, when the dollar inaanza kureduce inaenda chini, it attracts what you call as the investors. Wakati investors wanakuja, ndugu yangu, as a comrade, unamaliza unaenda unaandikwa kazi. Lakini tukianza kutembea kwa njia hapa, tunaanza kurusha mawe, it's not solution. We are finding problems instead of solving solutions. Wewe ni mtu umeenda shule. We don't expect you to be on the streets talking about some other things which are funny. Give us fact that Ruto umefail hapa. Give us fact that from the, sio kusema ya kuwa leo hii, and I want to ask you a question. Ati Nyeri wamekoma, wamerusha mawe, wameenda kwa supermarket wameiba, ati kwa sababu ya Ojwang. There is a reason, isn't it? Thank you so much. Umemaliza.
There is a reason.
Next time.
Na tunaenda street tukiwa peaceful.
Wewe order hapo wewe.
Hata kupretend kutuambia hamjui what state can do. State napanga wale watu wanakuja huko, ndio ile maandamano ya kwanza ya Ojwang ilipanga watu wakuja huko na mafimbo wanakuwa escorted na askari. Hii hamsemi. Tena tunasema mbona Ruto must go. Kitu ya kwanza hii ya comrade. Ukiangalia hii KUCCPS wanafunzi wali apply for 2000 qualified for university hawako apply. Kwa nini? Juu education imekuwa expensive. Sasa kama mtaki tusome na wale wamesoma hawana kazi, tunafanya kazi gani? Tunafanya demonstration. Tunafanya demonstration tangu asubuhi hadi jioni, kila siku tunazangua tufanye demonstration. Kama Gen Z tumesema tuna presidential candidate. Presidential candidate wetu tusha propose ni Matiang'i. Kesho atakuwa pale Western.
Speaker,
Pale Western Matiang'i atakuwa anatembea anze kuanzia huko Vihiga hadi amalizie huko Busia. So tuko na candidate.
niko na swali moja tu.
Comrade, tulia, kuna swali hapo.
Swali. Haya.
Niko na swali.
Haya.
Unakunywa pombe?
Sikunywangi pombe mimi.
Kunywangi pombe. Mtu akinunua pombe na achukue chang'aa 100 ml aweke ndani ya kupe ukunywe, utakunywa?
Mimi siwezi kunywa pombe.
Hautakunywa kwa sababu tayari ishakuwa infiltrated ama imekuwa imechanganywa na kileo ambayo wewe hautumii. The same way, umejua serikali imepanga goons ambao watakuja kuchanganya na nyinyi kwa maandamano. Mbona uende kwa maandamano ambao unajua tayari goons wamepangwa na wataleta vurugu?
Na wewe ni msomi. Haya,
Na wewe ni msomi. Thank you.
acha nimjibu. Kwa mathematics pale tulikuwa tunafanya matrix. Na tukifanya matrix pale tunajua vile tunafanya, kunatokea matrix, unajua vile una balance, unacheki. Alafu kuna pia kuna probability. So kama Gen Z kuna vile tumejipanga.
Excuse, use the past demonstration to give us a possible plan that you have that the next demonstration will be 102% peaceful.
Okay. From the last 25th demonstration, our demonstration until our time that we were issued, it was very peaceful. But now we are leaving town to go home. That's the time the goons came to town to destroy the property, to vandalize the property. When you look at town, they started vandalizing the property starting from 4 p.m. As the Gen Z, we demonstrate our peaceful demonstration at 12 up to 3. But after 4, when the property was being vandalized, it was done by goons. And I here send a strong message to those goons.
My last question, Mr.
And yeah.
Speaker. You have just stated that these Gen Zs usually, sorry, these Goonsies usually come after your demonstration. Are you trying to tell us that it is your demonstrations that attract goons in at evening, probably 4, 5 p.m. and henceforth? And if you know that, and you can just confirm, today there was no demonstration, there are no people in town who have vandalized anything. So you have to agree with me that it is your demonstration that these people are hiding in so that they come to town by 4 p.m. Why should you not look for an alternative way of passing your grievances, but insist on mandamano, knowing very well that there will be property loss, loss of life, people will be injured? Why should you not change
No, when I do say call a spade a spade, a spade.
a spade?
Now,
Use matrix, thank you.
no, when I'm calling a spade a spade, I'm responding to your question like this.
Yes.
Those goons, what we are doing demonstration is a peaceful demonstration, but it comes when the leaders now they want to change the demonstration. You know, this country right now, we are in an anger stage. People are very angry with the government. Now, when people go to street and we have numbers, then we have numbers.
They fear of losing their political seat. Now they are using goons to change the demonstration.
One question. One more. Oh, sorry. Thank you. Sorry. Okay.
Finally,
Speaker, control me.
I want to respond to the Interior CS Murkomen on the allegation is said shoot to kill. We are very ready. Ojwang was picked from home, is dead. Kariuki was selling mask, is dead. So we are very ready. You kill me today, Kenya liberates tomorrow.
Order, order, order. Rais.
Kura mimi saa hii kuchagua president saa hii mimi niko na Maraga. The only one person who nullifies presidential election in the whole world. The Kenya was the third in the whole world. That's the only person I can vote for. Huyo ndio mtu saa hii nikiambiwa nimpigie kura Maraga, naamuka asubuhi saa 10 naenda kupigia Maraga kura. Hakuna ufisadi yoyote Maraga amefanya, na kulingana na tabia ya Maraga, hata akiwa CJ naweza ona na naweza hesabu amefanya hii na hii na hii na hii. So huyo ndio mtu naweza amka asubuhi niende nimpigie kura. Matiang'i alifanya ile kitu tena serikali walifanya hapa kuzima media houses ndio wapate nafasi ya kuua wananchi, kufanya baraka zao, kila kitu nini nini, walifanya hivyo. Watu wameenda sijui River Yala sijui wapi. Siwezi support hiyo serikali, siwezi support Gachagua,
Matiang'i jana amechoma. Matiang'i jana amechoma.
siwezi support Gachagua, siwezi support mtu ambaye akisimama kwa juu ya gari anaona mtu wake milima milima milima.
Alichoma ile alichoma kwa nini Citizen jana.
Mimi mwenye natoka kwa river nitapatikana wapi kwa hiyo serikali yake ambaye akiunda itakuwa? So mi siwezi support serikali kama hiyo, lakini saa hii nikiambiwa nipige kura, Maraga namba moja. Nikiambiwa saa hii nipigie gavana kura, Babu Owino namba moja. Saa asubuhi nitaamka asubuhi niende nipigie Babu kura. Siwezi support mtu kama Sakaja, anaenda naye magunzi kila kitu. Saa hii baada ya ofisi anafanya kazi, hata kazi yenye anafanya hakuna. Ukiangalia Nairobi ni kama sijui Dandora, mahali takataka zinatupwa, hakuna kazi yao ni kuharass wamama wenye wanauza kwa barabara au mahawkers, hao ndio wanajua kupeleka mbio, na gari ingine imezeeka sijui 1947 ndio ilinunuliwa, hiyo ndio wanatembea nayo kuhangaisha wananchi. Alafu niambie ni support mtu kama huyo? Siwezi support mtu kama huyo. So mimi kulingana na akili yangu, hii serikali si support wasiasa, wanasiasa wote, usinipee hata one bob. Sitaki pesa yako ndio nikusupport, sita kusupport. Na sisi kama wananchi saa hii tukipiga kura, tupigie wanabunge kura ambaye watatusaidia. Wanabunge wenye wako hapa saa hii au na maflower girls, hakuna kitu wanafanya kwa serikali saa hii. Hao ndio wanaona vitu zinaenda mbaya mbaya, wanachukua Murkomen wanaweka kwa kiti ati ya minister ambaye anaambia polisi auwe mtu,
We Kataa tu kuniconnect na ile
a shoot to kill a whole minister. How can we support the government like that? Hatuwezi support.
Sasa hiyo ni kura tu.
Order katika hii bunge.
Bwana we. Hii bunge si utaendelea hivi.
Ningependa kuona tukipeana attention kwa wale wanaongelea.
Wewe umeona watu unadharau watu wote wamesimama.
Mr. Speaker, I beg for your attention. Starting from number one, which is the most suitable candidate to lead this country?
jamaa anasonga tena
That one answer is obvious. Who is doubting Raila Amolo Odinga? Forever young. And I don't see any other candidate that can outdo Raila Amolo Odinga. ODM in this life and ODM in the next. Hiyo nimemaliza. Point number, the second topic was, does the government have the serious CSs that are capable of doing the right thing in this country?
ama majoka ama utafutane na hao wawili.
I say no, because surely Mr. William Ruto, Mudavadi ndio mtu ungeweza pata. Hatujakataa the government must be well balanced, but I believe the Luhya community are having the appropriate person that can fill that gap, because hata mimi nikipelekwa hapo mahali Mudavadi ako, nitanyorosha hiyo kazi, Mr. President. We need some changes so that Kenya can achieve what we really want. On the same note, we are having other CSs like Murkomen that I don't know. Perhaps Cherargei was right when he was saying Murkomen was doing nothing at the university, just loitering in the library. Nothing he was teaching at all. Actually, it's reminding me of my former tutor when aliangusha the three-quarter of my class kwa wale walikuwa wanafanya quantitative analysis. In conjunction to that, nilisikia Passaris akiongea. Madam Passaris, you are a lady that I respect, but sometimes you are having a nocturnal mentality. You think like a spiral, eh? Because I'm really worried the way you reason. The fact that you are having some quickies with one of the police officers in your bed, I think you should be.
Umesema watu wakusikie. Passaris anapiga kama ongeza sauti watu wakusikie.
Is having a spiral mentality, is not thinking straight.
Yes.
Because when you are having some quickies with a police officer in your bed, you should distinguish between a public work and your private life. The fact that the people are being killed in this country and you are on the side of the police officers, it is making us to doubt your competencies, Madam Passaris. Number four, which I have nothing to say about. Thank you.
Mimi naitwa Wycliffe Atema Likunda, but jina ya kisanii ya siasa naitwa Ikolomani kwa sababu natoka Ikolomani.
Oparanya.
Haya, naanza mambo ya president. Unajua tuna watu hapa, hata uite pasta mgani awaombee, sijui kama vichwa wanaweza barikiwa. Tuna jamangu mwingine ametoka hapa ambaye ni Mjaluo, tangu aanze kupiga kura, kura yake na kunywanga maji. Sasa Raila amemwonea huruma, amemwambia raundi hii sitaki kura ya Mjaluo hata moja ipotee. Anajaribu kumwambia mtu ambaye anaenda kuchukua uongozi is not rather than William Samoei Ruto. But huyu Jaluo anasema tu hapana, ati anapigia nani? Ati anapigia.
Ushakula kichwa tunatuambia nini?
Wewe, hiyo mzinga
Spika, huyu jamaa anafaa kutolewa hapa bwana. Kwani hii bunge wani ya usiku?
So mimi nataka kuambia Mwaso, nataka kueleza ndugu zangu ambao wanatoka Western part of Kenya, isipokuwa tu Wakisii. Juu Wakisii wamedanganywa, wanafikiria wanaweza kuwa president ya Kenya. Ndugu zangu Wakisii, mrudi mzaane, ndio mkuje muulize uongozi ya Kenya. Masiku zenyu bado. Nataka kuambia Mluya na Mjaluo, ndugu zangu, nataka kuambia ukweli na ukweli ulipo. Msijaribu kufuata hii lukumba ya kusema one term. Tuna kitu imefichwa hapo ndani, na tokeni kwa hiyo kitu. Hiyo kitu Wasapere wametuteka tu hivi, na sisi wale watu tumeshaona mbele. Nataka kuambia mchana hii hatuendi hiyo barabara, na hata saa hii hatusemi tena bila break. Tunasema toka kwa barabara, Ruto apite, juu tunajua Ruto ndio mkombozi.
Mtu ana finance anapinga Babu Owino.
Wewe.
Bwana Spika, huyu jamaa
Huyu jamaa anapimanga hapo watu wasi.
anapima.
Haya, mimi nataka kuambia, unajua kila soko haiwezi kosa mwendazimu. Nataka kuambia hivi, tukiangalia vizuri venye siasa inaenda, ndugu zangu, mimi nakuambia wewe Mluya na Mjaluo, tumetafuta hii kiti ya upresident kutoka 1960s tulipotafuta 207. Ruto huyu mnaona alilia akasema, bwanangu Raila Amolo Odinga, hii kiti tuwezi chukua kama hatujajisongesha kwa hao watu. Kiukweli Ruto alijifanya mzuri kwa Wakikuyu, na ukweli anasema tu vizuri, anaambia Mluya na Mjaluo, mimi nimechukua kiti, jipangeni, nataka kuwapea. And then unapata Mluya mwingine na Mjaluo wanatuambia ati Ruto one term. Are you reasoning? Kichwa yako ni mzuri? Nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, uongozi ya 2032 Ruto analetea Mluya na Mjaluo, na kama mtafuata hiyo barabara, muanze kusema Ati Matiang'i, sijui mnatuambia Kalonzo, hao watu hawana records. Matiang'i kwanza, kitu ya kwanza jana amekuwa kwa television anaulizwa wale watoto walitupwa River Yala, do you have any information? Anasema ati hapana, polisi ndio wanajua. Huyu mtu ako normal kweli? Na anatuambia yeye alikuwa minister. Huyu jamaa ndiye alitusimamisha tukitoa baba airport, aliua vijana hapa Rikana, alafu mnakuja kutuambia ati Matiang'i, that guy is the most dictator man kwa hii dunia ya Kenya. Saa hii mi nataka kuambia tumeshajua Ruto, kiukweli Ruto si mzuri. Ya pili, Ruto tunamjua barabara yake atakangi. Ruto tangu aanze kugombea kiti alianza 1997. 1997 alianguza mtu mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Chesire. Kutoka hiyo wakati Ruto hajaianguka mpaka saa hii. Sasa tunataka kuuliza wewe, unataka kutoa Ruto 2027, plani yako ni kani? Mwingine anakuambia oh, Gen Z tahak. Oh, my friend Gen Z, nawaambia mchana mkuje muulize mababa zenyu venye dunia ina run. Hata kwa boma huwezi kuwa wewe ndio kijana wangu ati unakuja unasema nikuachie boma na kuachia boma kaa nani? Lazima utii kwanza, ni kuonyesha barabara. Taimu yenyu itafika na nyinyi mupewe hiyo mizigo, muone kama mtatoboa. Ajua watu wanafikirianga tu uongozi ni rahisi, sio kitu rahisi. Hata Ruto akipanga vitu hakuwa alikuwa anafikiria ni rahisi. Saa hii Ruto mwenyewe amejua kweli si mchezo, na aliambiwa huyu Raila huyu unadharau utamtafuta. Kiukweli Ruto ametafuta Raila ndio amekalia hiyo kiti, na nataka kuambia mchana jua ina haki. Ruto muende wapi? Mulie ati Gen Z wanatuambia oh, wataka na kuambia tutaleta tu gari tusimamisha hapa, hakuna simu itakuwa inaingia, hakuna simu itakuwa inatoka. Na kuambia tutaiba kura mapema. Na mimi nataka kuambia
Kumbe kumebeba pesa hapa mapema, nimebeba pesa hapa mapema usiku, na mzungu akisema mimi ni mbaya, 40,000 na mtu kuja hapa kwa mjamaa alijitolea, anaitwa Moa.
mambo vizuri, nataka kuambia hivi, saa hii tuko tayari, na mimi napigia Ruto kwa sababu moja.
We usi hakuna kwa hatuwezi ruhusu hiyo nini hapa.
Niongee nimalize.
Hebu uliza hiyo swali.
Spika, nilikuwa nauliza Mr. anaitwa nani?
Kwani iko nini?
Ngoja tukujui. Anaitwa nani?
Kolomani.
Funda Kolomani. Inamaanisha unaambia watu wote wenye ulikuwa unaombea kura ya Ruto. Inamaanisha unaambia watu ama unaelimisha watu ama umeconfirm ya kwamba unajua unajidanganya ya kwamba Ruto hana kura, anategemea tu kitu kimoja.
Kwanza uko ready kwanza,
Ni ukweli
Haya, na mimi nataka kuuliza, tangu uanze kupiga kura, ni kura gani imewaiweka president wa Kenya?
na
Kura inawekanga president?
ni kura.
Sawa sawa. Kolomani maliza maliza.
Haya, namaliza.
Amesha confirm Ruto hana kura, hana kura.
Nataka kumaliza hii kipengee nikisema hivi, ndugu zangu, mimi sipigii Ruto kura, tunampenda. Tunataka raundi hii, tunataka Mkikuyu asikie uchungu yenye tunasikianga kura ikiibwa.
We order order, ushauliza swali. Wewe mema pia Kolomani maliza.
Tunataka asubuhi ikuwe kura itatosha ama haitatosha, tunajua Ruto anarudi second term ambayo ni 10 bila break.
unalindanga kweli? Umelinda kura last lini? Ile wasamana uone ama nikupretend hapa. Wacha niongee.
Nianze na mada ya SHA. Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya na kutoka hapa kuwa SHA inafanya kazi, lakini tuko na shida kama Wakenya. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi wenyewe ndio tunachangia hii mambo ya transfer kutoka NHIF to SHA, sababu Wakenya ni wakora, Wakenya ni wale wale tu. Unaenda hospitali, unaongea na daktari, anakuambia kujaza umelala huko wiki 3 na.
Na ulilala siku mbili, anakupea pesa kidogo, na yeye anapata, na yeye anaenda analipwa na NHIF, na unasahau pesa ambayo anaenda kulipwa ni pesa yako yenye unakatwa. Alafu sasa pesa ikipotea unaanza kulaumu government. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na ikiongozwa na Mheshimiwa Duale, zile facility ambazo zinaibia Wakenya na ulizitaja, funga hizo hospitali, sababu usipofunga saa hii wizi ni ule ule watafanya. Sasa ndio walani listen,
We ukifungua hiyo nini wewe mtu.
wengine wasiibe. Bwana Duale, funga hizo hospitali, kama ni kotini wakupeleke, because mimi siwezi kubali Bwana Spika, ninakatwa pesa yangu ya SHA, alafu kuna mtu mahali anaikodoa macho, anaenda anajidanganya kuna mgonjwa, anaenda anachukua pesa yangu bure. Hiyo sitakubali na pesa yangu. Sasa wewe naambia Bwana Duale, mahali huko silo hospitali ulituambia siko na nini compliments zimeiba pesa ya Wakenya na ukora, fungeni hizo hospitali. Na mimi I was very surprised kusikia hospitali mingi zinatoka hapa hapa mlima. Mimi nataka nimwambie Bwana Duale, hiyo ndiyo kazi ulitumwa na Wakenya uende SHA ufanye. System sio mbaya, sisi Wakenya ndio wabaya. Tunaibiwa tukiona, alafu tunaanza kublame government. Haiwezekani. So Bwana Duale, usituambie tu hospitali fulani zinafanya hivi. Fungeni hizo hospitali with an immediate effect. Mambo ya pili, Bwana Spika, mimi nasikia hapa watu wanatukejeli na candidate wetu, na mimi nawaambia na mulisikia jana, Mheshimiwa Matiang'i ameconfirm kuwa ako kwa debe 2027 na sisi tuko hapo, na mimi ninawaambia bila uoga, kura ya Matiang'i huwezi iba, huwezi iba ya mwingine, iba ya Raila, iba ya Kibaki, lakini kura ya Matiang'i huwezi uibe kura ya Matiang'i, uibe kura ya mwingine, lakini si ya Matiang'i. Mimi nasikia wengine hapa wanasema eti wataiba. Mimi nataka nikuulize, unaibia nani? Unaibia Matiang'i? Wewe unajua Matiang'i ni nani? Matiang'i Bwana Matiang'i ni mbaya kuliko Ruto,
Oh.
na huyo huwezi iba kura yake, na sio mbaya kwa ubaya, huyo ni dangerous, huwezi iba kura yake.
Order, order, kuna swali, kuna swali. Mema tulie, kuna swali pale.
Ruto ni muuaji lakini Matiang'i ni wasi.
Yes, sio Matiang'i sio muuaji. Kama ameua ndugu yako kuja umseme hapa. Sema swali yako.
Bwana
Yes.
memba hapa ameuliza, anasema kura ya Matiang'i haiwezi ibiwa, na akathibitisha ya kwamba Matiang'i ni mbaya zaidi kuliko wengine.
Yeah.
Je, mbona anatushawishi sisi tukaweza kufuata huyo Matiang'i? Athibitishe, nasema ukweli. Kauli ingine
Swali lingine ilikuwa pale.
Oh, Mr. Speaker, asante sana. Oh, memba anasema ati kura ya Matiang'i iweze ibiwa. Oficha hata mimi nimekubali. Lakini nauliza memba, hii kura ya Matiang'i yenye inaibiwa inatoka wapi? Unaiba kitu hakuna.
Swali lingine.
Swali ya mwisho. Ah, this is kuna swali. Swali hiyo ndio ya mwisho.
Mimi ningependa kuuliza bwana memba hivi, unatuambia tuchague Matiang'i.
Nimesema hivi, Matiang'i ndio yule hatari kuliko Ruto. Kwa sababu gani? Matiang'i hataki mchezo. Na Kenya hii huwezi pata president mwenye anataka mchezo. Kama unataka president mwenye anataka mchezo, enda Tanzania, sio Kenya. Mimi nataka niwaambie for free. Matiang'i ako na kura yake ambayo sisi tunategemea. Hii ya mlima hii 6 million. Unauliza kura gani na unaona 6 million wewe? Huyu anatuambia nini? Sisi saa hii Mheshimiwa William Ruto alikuwa na kura ya 6 million ya Mount Kenya, ameacha hiyo yote, imerudi kwa Matiang'i. Unauliza nini tena? Alafu mwingine ananiuliza hapa mambo ya Baby Pendo.
Mheshimiwa Matiang'i alithibitisha jana akasema hakuna mtu aliua wakati alikuwa minister.
Wale ni watu watatu wamemaliza. 1, 2, 3.
Akawapea example mzuri. Akawapea example mzuri. Saa hizi kuna accidents zinafanyika Kenya daily. Hizo accidents ni Chirchir anawekewa ameua. Chirchir ndiye ako kwa barabara anaua watu na accidents. Use common sense wakati mnauliza maswali zingine. Hauwezi sema Matiang'i aliua Pepi Pendo na Matiang'i never hakuua Pepi Pendo. Matiang'i hajaipelekwa kotini kuua Pepi Pendo. Nikimalizia Bwana Spika, na mimi nasema hapa bila uoga, sisi pia tutaiba kura kama nyinyi mnaiba. Mkisema ya Ruto mtaiba, hata sisi Matiang'i tutaiba, na tutaweka Matiang'i hiyo kiti kwa lazima. Kama unaweka Ruto kwa lazima, sisi pia tunaweka Matiang'i kwa lazima. Na ninasema nikimalizia, kama iwapo Matiang'i atashindwa na Ruto, sisi pia tunaenda handshake. Mtu wa handshake tunaenda kufukuza. Kwani mnafikiria nyinyi peke yenu ndio mnajua handshake hii Kenya? Naambia Matiang'i hapa nikiwa leo, Ruto akikushinda kwa bahati mbaya, hata wewe enda asubuhi na mapema handshake. Hii mtu ya handshake tunaenda kupiga yeye teke hapo. Thank you very much.
Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga hii Kenya mzima. O, leo sina maneno mingi Mr. Speaker. Kuna tu vitu kidogo ninataka nirekebishe niweke kwa line kwa sababu naona vijana wa Kenya wanapotea. Nimekuwa nikiwaambia hapa Mr. Speaker ya kwamba kura siasa inapikwa kwa jikoni alafu mnaletewa sitting room mjigawe. Kwa hivyo sasa hii naona vijana wengine wanakimbia kimbia hapa tao wenye hawajui Kiswahili, wanaongea tu Kikuyu na wamevaa kilemba kwa kichwa, wanasema ati Ruto sijui must go Ruto nini. Na mimi nataka kuambia Wakenya, siasa bado saa hii inapikwa huko kwa jikoni. Tutaletewa 2027 kama siasa saa imeiva, nyinyi mkule. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Hii Kenya tumejua wenye wanaweza kuwa president na tumejua wenye hawawezi kuwa, na tumejua wenye watakuwa kwa debe na tumejua wenye watakuwa. Mr. Speaker, kwa hii election ya 2027 Mr. Speaker, mimi ukiniuliza wenye watakuwa kwa debe, mimi najua Raila Amolo Odinga lazima kuwe kwa debe, na ninajua Ruto lazima tu akuwe kwa debe, na ninajua Wajackoyah lazima kuwe kwa debe. Hao wengine sijui wenye watakuwa, hao wengine sijui. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Saa hii majenzi nasikia wanaongea huku wanasema ati yo wanataka Matiang'i, wanataka Mbuta Lukanzu, sijui wanataka Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na hii Kenya tunajua vizuri ndio win president ya 2027, ndio win president. Kitu ya kwanza unafaa kuwa na pesa. Siasa saa hii bado. Umejua huu mnasifungu huu Mbuta Lukanzu, ati Mbuta Lukanzu amechukua Kenya yote saa hii. Na huyu Rigathi Gachagua sijawahi ona hata kampeni hapa Nairobi. Huyu jamaa anakuanga tu Murang'a, Kirinyaga, akienda mbali ameenda hapo mahali juzi ameenda hapa kwa Anne Waruguru. Hapa sijui inaitwa aje. Hapa Kajiado, hapa nini? Narok.
Nini? The information.
Information.
Information, yes.
Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa kunipea chance kama hii. Ndugu yangu MP mwenzangu anasema ati mtu wetu kutoka opposition ati anaendanga tu nini Mlima Kenya na Kajiado. Nataka kumwambie ni kama sometime ajui yeye anafuata Ruto peke yake. From tomorrow Western mzima tunapiga chini, tunaanza na Luanda, Kakamega mpaka Busia border. Hauna habari, jua hiyo.
So Ken was talking about the past.
Last si pass anasema hapo anajua sasa asikuje kusema
Wewe unaongelea present. Order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order.
na maendeleo ya Ruto hakuna. Sasa wewe tulia.
Order.
Wacha tu nimalize
Order, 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 order. Order, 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 Kim. Order. Kama umesikiza Ken amesema ya kwamba hakuna pahali penye Gachagua ashaienda beside hiyo
Hiyo ata, hiyo ata,
Sawa sawa, sawa.
hajasema hiyo ni past.
Kama ni pass kidogo, member,
Tuambie sasa, umekuja hapa tuambie, order, order.
kama ni pass
Vile umekuja hapa tuambie Gachagua alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa.
sawa, pass. Nyamaza, nyamaza, Mr. Speaker.
Gachagua last month tulikuwa Mombasa, ukweli ama si kweli? Wakasema tukatoka Mombasa tukakuja Ukambani, tukatoka Ukambani tukarudi tena nyumbani kuchukua blessing Mount Kenya. Tukitoka Mount Kenya tulikuwa Bomet juzi, tukaenda Narok. Sasa kesho yani to Western, halafu tumalize na Kisumu one time.
Yes. Sawa sawa. Yes.
Ama ni yeye ndugu yangu.
Yeah, unapokua
Asante sana Mr. Speaker. Umejua hii siasa ya Kenya huwa tunaijua. Hii siasa ya Kenya hii hata inisumbuangi. Kwa sababu usonga songa nasema sahihi ati Mbuta Lukanzo ataenda Vihiga, aende Kakamega, alafu aende Kisumu. Mr. Speaker, kuna tu vitu sitaki kuongea hapa. Lakini Mbuta Lukanzo akienda huko nini, akienda Western, arudi bila gari yake kuvunjwa Centerboard, huyo mtu atakuwa amefanya kazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema hivi Mr.
Order, order, order.
Speaker?
Order, order, order. Bwana, bwana kwa nini wewe? Bwana mwache kuenda. Order, order, order. Ken, Ken, Ken.
Mr. Speaker,
Order, order, Ken. Usiende kwa hiyo lugha ya Gachagua. Hiyo ni kuincite. Avoid inciting.
okay, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Kama Rigathi Gachagua ataenda Western na arudi vizuri.
Order, order.
Kama Rigathi Gachagua ataenda Western akaribishwe vizuri, aende Kisumu akaribishwe vizuri, mimi sina wasiwasi. Wacha tu aende, kwa sababu ni Mkenya na kuna ruhusa ya kuenda huko mahali anafaa kuenda. Lakini kitu nilikuwa nataka niwaambie ni moja, siasa inapikwa kwa jikoni na mnaletewa mkule. Kwa sasa hii hao wenye mnasemanga wote watasimama 2027 mtaona maajabu Kenya, kwa sababu sisi tunajua hao kabila ambayo inaitwa Kikuyu hawataki Raila na hawataki Wajaluo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kama mtu mwingine atakuwa president. Kama Matiang'i anaweza kuwa president, miwa inapiganga kura, mimi niko hapo, nitamsupport. Kama Natembeya atakuwa president, mimi niko hapo. Mimi mtu mwenye sitaki akuwe president ni hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Na mimi nataka kusema kabila ingine yenye sitaki kuwe president ni huyu mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu sijamtrust. Nasikia anaitwa nini? Anaitwa nini? Anko, sijui anko sijui nini wanaitwa hapo, Azima Kuzo. Kwa hivyo huyo mtu sijamtrust. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ikifika 2027 Mr. Speaker, mtakuwa mnaona Ruto anasimama president na watakosana na Raila. Si kukosana tu wamekosana kimaksudi, lazima tu wakosane, ndio Raila rudi kwa hii kambi ya kina Gachagua. Umejua Raila kila mahali akienda na koroga, aende kwa kina Gachagua, alafu Raila demand ya kwamba mkitaka hii kitu endelee vizuri, mimi ndio nakuwa president. Yes. Alafu Mr. Speaker, Mr. Speaker, oya, order, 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 order.
Order, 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 order.
Order, order, order.
Order, order.
Order, order. Order. Mimi nataka niwaambie ikibaki one year to election, Raila lazima tuwe kosana na Ruto. Na utasikia wamekosana, wanatusiana mganga mwizi, mganga mwizi, kumbe ni njama. Alafu Raila toke huko aungane na huyu koti kubwa hii. Wakishaungana Rigathi Gachagua, Raila aseme ndio tuwin huyu jamaa, ndio tuwin huyu jamaa, wacha mimi ndio nisimame president. Rigathi Gachagua kuwa deputy wake. Aya, Ruto atakuwa amebaki peke yake. Ruto akibaki peke yake, huyu mtu mwenye hana kura huyu Kalonzo Musyoka atakimbia aende huko, huyu Matiang'i wa Gen Z atakimbia aende huko. Ruto atawaambia waacheni mimi nimalize term yangu, alafu niwawachie Matiang'i. Matiang'i akuwe deputy wa Ruto. So ukipigia Raila, atunapigia Gachagua, hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata vizuri kabisa. Hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata head on kichwa. Na ukipigia Ruto hiyo tutakuwa tumebet double chance. Oh, more draw. Na ukijaribu upigie na nini na kimbia huyu na kimbia. Hapo sasa ndio utakuwa umetupea home or away double chance. Kwa hivyo mimi najua 2027 deal ishachorwa. Mjaluo lazima kuwe kwa serikali, Mluya lazima kuwe kwa serikali. Ile kabila ambayo haitakuwa kwa serikali najua ni Kikuyu peke yake, na hiyo ndio maombi yetu sisi kama Wakenya. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu hii, Mr. Speaker, Mara mingi hapa wamekuwa kwa serikali wanatuambia ati oh, sisi tunakula nyama, nyinyi mnasikia harufu. Raundi hii sisi pia kama Wajaluo, sisi pia kama Waluhya, kama Wakisii.
Order, order. Ken, endelea. Ni information gani unataka?
Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mi nataka tu kuinform member ya kwamba akiongea aseme yeye kama Ken Nywele Sauce sio Wajaluo Mr. Speaker, ama Luo. Na mimi siwezi piga siasa ya ukabila.
Eh?
Yes, ama Luo.
You are Luo. Sijuzi walisema hapo wewe ni
Ama Luo ndio maana naambia Ken Mr. Speaker, aache kusema sisi kama Wajaluo, aseme yeye kama Ken Nywele Sauce
Oh, sawa. Sawa.
Mr. Speaker, huyu member anaitwa nani?
ama kama Speaker, sio kama
Order, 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 order. Order, order. Sawa, sawa. Order. Wewe unakuja kusema nini? Nani?
Nasema hivi, mimi kama usiku wa manane, si watu walijiungana wakasema azimio la umoja kuunganisha Wakenya. Sasa wewe unataka kudismantle. Who are you?
Nilikupea akimaliza.
No, it's about the debating process.
Ulisupport. Ah, sawa. Order, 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 order.
Bwana Speaker, through your leadership, and this is a note I'm coming to.
Hii Kenya kuna kabila zingine tatu ambaye zinaweza kuwa president hii Kenya.
Ukimalizia.
Number one, Kalenjin anaweza kuwa president. Number two, Jaluo anaweza kuwa president.
wewe usiweke.
Number three, umejua Mr. Speaker, kuna watu wengine hapa hata afundishwe saa hii hata sikia, kwa hivyo acha tuwaeko. Number three mwenye anaweza kuwa president Mr. Speaker ni Mluhya na hajawahi jitambua, kwa sababu hii Kenya ukianza kuhesabu, ukitaka kujua Waluhya ni watu ambaye kuna wengine hawajawahi jitambua Mr. Speaker. Saa hii watu wakihesabiwa, unasikia Waluhya ni 10 million, Kikuyu ni 7 million. Ikikuja kwa nini kwa registered voters ati Luhya ni 1.9, Kikuyu ni 8 million Mr. Speaker. Mimi hii Kenya nataka kusema Waluhya ndio wako na numbers. Mluhya hata unaweza pata mama mwenye amezaa twins tatu. Kikuyu akizaa mtoto moja lazima anunue Probox ndiye azae mtoto mwingine. Alafu nakubali hao watu wanawaongoza. Kama kuna kabila ambayo inaweza kuamilia hii uongozi ya Kenya ni hii kabila ambayo inaitwa Waluhya. Kwa sababu Kakamega peke yake, kura ya Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Alafu hapa hii Kenya Mkamba amekuwa deputy president, ati Mluhya baada amekaa Jacaranda na heko, badala msupport mtu mmoja kuwa president. Na mimi sisi pia, sisi kama Wajaluo tumekuwa tukiwasupport kwa sababu huyu Raila kwanza anakuanga Mluhya wenu, si anasemanga ni mkijana wanabongo mumia, ama mkifika Jacaranda mnataka kumkataa. Sisi tumewashikilia mkono, tunapigia Raila 4 million block, nyinyi mnapiga 900,000 na Kakamega peke yake iko na kura 1 million. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, ile siku ambaye mtakubali kiongozi moja, hiyo ndio siku ambaye mnaweza ongoza hii Kenya. Lakini kama bado mko na viongozi mpaka sasa hivi naona mwingine anataka kusimama president, huyu mnaitwa PK Salasya ati anataka kuwa president, Wajackoyah anataka kuwa president, nani Natembeya anataka kuwa president, Mudavadi naye ukimuuliza anasema mimi sitaki kuwa president, lakini yeye ndio kingpin, ajitambui. Sisi Nyanza tunakuwa opposition kila mara. Kwa opposition hatuna hata sukari ya kulamba. Na kwa hiyo opposition ujaribu tu kusema tunataka kunyang'anya Raila kingpin, utaona mawenja iona. Na ni debe tupu. Tunang'ang'ania nini? Hakuna kitu tunang'ang'ania. Lakini ukuje tu Nyanza useme mimi nataka kuwa kingpin, utapigwa ile vita hujawahi ona. Na tunang'ang'ania debe tupu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, kwa saa hii, kwa hii serikali ya Ruto, kwa hii serikali ya Ruto, in Kenya we have three arms of government: executive, legislature na nini na judiciary. Na saa hii Waluhya wako na moja. Si speaker ni Mluhya. Saa hii Kenya prime minister ni Mluhya.
Saa hii hapa Kenya mwenye anasanya usuru ya cabbage hapa Mount Kenya na usuru ya jaba ni Mluhya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ule mwingine wa nini pia ni Mluhya, watu wanne. Sisi Wajaluo tuko ni wawili tu, na pia hata hao wawili bado hatujawatrust kwa sababu Mbadi si Mjaluo, huyo ni Mkuria. Sisi tuko tu na Opiyo Wandayi peke yake na huyu nani Opiyo Wandayi, ndio Opiyo Wandayi pia ni Mluhya. Kwa hivyo Mr. Speaker,
Unamaanisha Waluo ndio wako kwa serikali?
Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, hizi viti zenye broad-based government ilileta, tumepea Waluhya na Wakuria, na ndio bado unapata Mluhya mwingine bado hataki hiyo kitu. Ile kitu ambayo imefanya hao Wakikuyu wako juu yetu, wamekuwa wakisema ati hao ndio wana control economy ya Kenya, ni kitu moja. Hii kitu ambayo wamepea Wycliffe Ambetsa Oparanya, hii ya cooperative, kwa sababu hizo ndio wanafungua nayo sacco ndogo ndogo, na vijana wanakopa loan na wanalipa na interest kidogo. Nyinyi sasa hivi mmepewa, badala uende Kakamega ufanye development, wewe uko Jacaranda unaongelesha Ruto kwa microphone na mtusi. Sisi kama Wajaluo kuna kitu tumebenefit kwa hii serikali na hii serikali tunalinda na mawe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, nyinyi ndio mmepewa post kubwa kubwa. Nyinyi sasa hivi inafaa hata kama unalala, ulale kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali nimewapea viti mingi zenye hajawahi wapea. Na sasa hii unapata watu wengine wanakimbia hapa town ati ni Gen Z. My friend, mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wametangaza maandamano Sabasaba. Pea mapolisi wote leave. Wacha waende tao. Wapigane, wabomoe duka zote. Mimi kinajua kuna Mjaluo na Mluhya mwenye kuna duka town. Si ni duka zao watakuwa wanabomoa. Hatuna hasara. Kwa hivyo wacha waende town, pea wa mapolisi leave, mapolisi wenye watabaki peleka tu State House na mkae hapo na Raila mkunywe chai. Huku kwingine hizo maduka waachie Wakikuyu wapigane hapo, wavunje duka zao mpaka wenyewe wainue mkono waambie Ruto mtuletee polisi, kwa sababu hii ni ujinga hii.
Ati wananchi wakienda maandamano kuwe na mipaka, atiweke kilomita fulani kutoka penye watu watakuwa naandamania na kwa parliament na kwa State House. Hiyo kilomita, hiyo maneno ya kilomita mi naipinga kabisa, kwa sababu wanasiasa mngekuwa mnasikiza wananchi, hiyo maneno kama maandamano ingekuwa maandamano ingewahi tokea hii Kenya. Kwa hivyo Passaris, pole na si pole, maneno ya kilomita kuwekewa waandamanaji, hiyo tunapinga. Ingekuwa poa ukisema duka za wananchi zingekuwa zinalindwa, mali ya watu isiporwe, na pia magunzi wakamatwe na polisi na wapapaswe papaswe kidogo, ili waandamanaji wasipigwe, kama venye tunaonanga katika nchi za wazungu, watu wanaenda maandamano vizuri na wanarudi kwa nyumba zao vizuri. Hivyo ndo ungeongea kama kiongozi, si kama kuongea kwa kipendeleo. Najua wewe kuna kitu una benefit hapo kwa serikali. Sisi wananchi wenye tunaumia bado hatu benefit, na watu huwa wanajidanganya hapa ati wako kwa serikali. Mimi mtu yoyote mwenye ako kama mimi mwenye najuanga kwa serikali ni moja peke yake, na ni Gaucho. Gaucho anaweza pigia Raila simu ashike, akae na Raila chini waongee, aende kwa bibi ya Raila wakaeka huko akiona TV, hata akipenda lale huko na hata ulizwe. Huyu ndo mtu wako kwa serikali. Sisi watu wengine ni watu wa gunia, tukubali maisha ya gunia ili tuone venye tutatoka hapo. Kwa hivyo Wakenya tuache kujidanganya. Kwa hivyo Passaris, maneno ya kuwekea mikakati ati maandamano, oh, mnatupanga mnatupanga. This time round pia sisi hatupangwingwi. Si tumewapea kura na mnatuona kama vinyangarika.
Bana maandamano wapi? Inafanya sana wanyaka helmet mama ni live.
Pia sisi tukikuja maandamano msianze kuingisha baridi. Naona mmeanza kuingisha baridi, ndio kwa maana mnaweka mikakati. Unapata kiongozi anapanua mdomo wake kubwa yenye iko na sukuma, akiekol wananchi, akitetea wanasiasa wenzake, lakini hezi simama aseme mimi kama nani nimefanya maendeleo yangu yote, mimi niko 100%. Hata nikiongea mbaya kuna venye naweza jitetea hata nikipelekwa kotini. Hakuna mwanasiasa anasema hivyo. Kazi yao ni kututishia sisi wananchi, kutuabduct, Kutuua, kututengea, kutudanganya, vitu mingi tu. Kwa hivyo wananchi wengi hawajafurahishwa na hii serikali ya Kasongo Kaongo, na ndio kwa maana unaona wananchi wako na uchungu na presha iko juu. Kwa hivyo wananchi, kura ni yenyu na msipangwe na msiambiwe na mtu. Pesa tutachukua, pesa tutakula, lakini kwa debe hamutatupanga. This time round sisi ndo tunawapanga. Hapo nimemalizia. Nataka kuingia kwa Murima versus High Cousins. So ukiangalia pande ya Murima na watu wa Murima leo nataka kuwaguara kidogo. Unajua.